Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Felcia and this is PMNTV. Guys, niko hapa na sad news. Let us call it sad news sababu we si poa kabisa. By the way, si poa. So guys, leo nataka tuongelelee hii story ya huyu pastor mwenye alikufa. Inasemekana alikuwa ini ya hiyo mlengo ingine ya LGBTQ ama yenye wanaita rainbow siku hizi. Mwenye alikufa alikuwa afanya harusi date 26 last month, that is August, akakufa date 25. So huyo pastor ndo nataka tuongelelee, ndo nataka niwaambie what happened ama what conspired ndo akakufa. But before we start, guys, in case you are new to my channel, subscribe, like, share, comment. So guys, let's jump into it. So huyu pastor anaitwa Fred Gitau na huyu fiancé wake, sasa acha tumuite fiancé sababu akuwa amemuoa, but they were dating, walikuwa wameplan harusi like tomorrow, akakufa leo. So huyu msichana huyu fiancé wake si alikuwa anaitwa, sababu bado ako hai, anaitwa Joyce. So hiyo story ilikuwa hivi guys, na huyu pastor ako na church yake, inaitwa Deliverance, iko Kahawa Sukari, hiyo kanisa yake. So hiyo story ilikuwa hivi. By the way, mi nitawasimulia ni kesi mtaamua kuchurch. By the way, mi sitasimulia nikichurch, mi hakuna mtu mwenye nitachachi hapo, lakini iwapo mtaona kama kwamba nimechurch, mtanisamea kwa hilo, lakini nyinyi mtanipea maoni yenu hapo chini kwa comment section, mtaniambia nyinyi mnaona aje. So ilikuwa hivi guys, ilikuwa hivi. Huyu pastor nimewambia kuna na kanisa inaitwa Deliverance Church iko Kahawa Sukari. So wamekuwa wakidate na huyu msichana wake ambaye ni Joyce for so long. Apart from huyu mwanaume kuwa pastor, ako na ni taxi driver. Huyu pastor tena ni taxi driver. Let us call it pia hiyo ni hustle yake ingine. And is just only 30 years old. Ama he was just only 30 years old. Sababu sasa acha tumuite sababu ni past tense. Ashapita, sasa tutasema alikuwa 30 years old. So wamedate, wakapanga harusi, ikafikia. By the way, in the process zile za kudate mtu, kuna stories zenye utakuwa unasikia, ma friends watakuwa wanakuambia, zingine utakuwa unazisikia kutoka kwa family members, wengine zingine utakuwa unazisikiza kutoka kwa close, yule mtu mwenye ako close sana na huyu mtu mwenye una date. Obviously hizi vitu ziko zina happen. So this lady, mi by the way nilimpendea sababu alianza kusikia kitambo. Nilimpenda sababu yeye hakuchukua ile time yake akakimbilia mambo, ama maybe akamwambia acha tuachane sababu nasikia hivi na hivi. Yeye alichukua time yake akachunguza. So huyu msichana alikuwa anasikiza hizo story kwamba huyu hata kama huyu bwanake ni pastor, hayuko straight. Of course ako na yeye kama bwanake ama kama boyfriend wake, but ni wa mlengo hii ingine ya hiyo LGBTQ ama rainbow in other terms. So msichana hakukimbilia mambo, yeye akatulia, akaanza kuchunguza pole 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 pole. So ikafika 3 days to their wedding, ndio huyu msichana alikuja kurealize. Alipatana na simu ya huyu bwanake, tumuite boyfriend wake sasa, ambaye ni pastor. Akapatana na text kwa simu yake na huyo spouse mwingine wake ambaye ni mwanaume tena, mwanaume mwenye huyo pastor alikuwa na date. In short, tuseme pastor alikuwa ni gay. So na huyu gay mwenzake mwenye alikuwa na date ndo huyu msichana alipata text zake. Na mimi nitapenda huyu msichana sababu hakukimbilia mambo ama hakukimbilia mwambie iko hivi na iko hivi na hivi, hakumwambia straight. So a day towards To, like sasa leo, kesho ni harusi. Huyu pastor alienda akaambia sistake, aliacha information kwa sistake, alipigia sistake simu akamwambia in case nikosekane, kuna mtu mtaulizia mtu niko wapi. So huyu pastor alienda akanunua inaitwaje yogurt, akachanganya ndani na dawa ya nini, dawa ya inaitwa mende, zinaitwa mende ama si mende, zinaitwa komba mwiko, cockroaches, ndizo hizo zinaitwa komba mwiko. Akakuja akachanganya, akaingia kwa nyumba akajifungia, kia akarusha kwa corridor, ikaingia kwa boma ya mamake. By the way, alikufa kama amejengea mamake nyumba poa sana. May his soul rest in peace. Akarusha hiyo key hapo, yeye akaingia kwa nyumba. Msichana alikuwa amemkataza kwamba sifanyi nini, siko tayari kufanya harusi, siko tayari kuolewa. Nifanye fanya nini? Nipeeni time kiasi, nipeeni muda. Hivyo ndo msichana alimwambia, ambaye huyu ni Joyce. So obviously mtu atakuwa anajiuliza nimpe time ya nini? All this time tumedate, tumepanga harusi, nimepanga kila kitu, nimespend. Guys, I think you can imagine cost ya kupanga harusi si 1 plus 1, si shilingi 100 unaweza pangia harusi. So ni kama hii kitu ilimsumbua, plus there is ile inaitwaje, ile pressure kutoka kwa watu. Kuna mtu aliposti huyu mwanamume Facebook ambaye sasa ni pastor. Huyu pastor alipostiwa Facebook kwamba ni LGBTQ, alipostiwa huko na mtu mwenye anajulikana. So na ile pressure kutoka kwa watu, kumbe mapastors wako hivi wako hivi, ikaandikwa kwa mtandao. So ni kama alishindwa kuivumilia, ni kama alishindwa kuvumilia ile pressure, so akaenda kuimagine maybe ndio maana bibi yake amekataa, amesema yuko tayari na hii harusi. Akaenda kufikiria vile walikuwa wamepanga. Mtu alikuwa amejiprepare psychologically, anaoa, alafu inafika last minute msichana anakuambia yuko tayari kwa harusi. Kijana akaingia kwa nyumba akachukua yogurt akachanganya sumu ndani, na hivyo ndo alienda. Hakuacha information yoyote yenye inasema ni nini ilimuua. So before watu wajue kwamba amekufa, alikufa on Friday, alikufa on Friday. On Saturday kulikuwa na harusi yake sasa, harusi ya huyo pasta pamoja na bibi yake, akakufa on Friday. Before watu wa realize kama alikufa, aliingia kwa nyumba akajifungia, so hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kama ako kwa hii nyumba. Mamake aliamka asubuhi akapatana na key kwa corridor. Mamake akasema maybe kijana wangu ametangulia kwenda church. Mama akafanya nini? Akajipanga akaenda church. Na huyu pastor alikuwa ameitisha meeting church. Na hapo meeting church watu wamemsubiria, wamemsubiria aonekane, simu kumpigia haichukuliwi. So mtu alikufa kitambo, simu yake iko hapo inapigwa, hakuna mtu mwenye anachukua na hakuna mtu mwenye anajua kama ashakufa. Mamake akajipanga pia yeye akaenda kanisani akidhani kijana yake ako kanisani. Kufika kanisani hakupata huyu kijana yake ambaye ni pastor sasa. Kuuliza washirika wakasema hawajamuona. So ilibidi warudi nyumbani wakuje kuconfirm sababu nyumba ilikuwa imefungwa, key ilirushwa kwa mamake. So wakarudi nyumbani, kurudi kwa nyumba ndo walikuja wakampata kama amekufa. Alikuwa amekufa. Hakuna information yenye aliacha nyuma ni nini ilimuua. But obviously ikikuwa too much lazima tu itajitokesha, information yenyewe itajileta, mtu atasema ilikuwa hivi na hivi. So ndo maana akajua. Lakini pressure ya social media, kama siwe mtu mwenye uko na roho ngumu, huwezi, watu hawawezanangi kuhold pressure ya social media. So maybe ndo alifikiria hivyo wakati mi mchungaji mzima nimekuja kujulikana hivi, akajiua hivyo. So na hivyo ndio story yake iliisha. DCI ndo walichunguza wakasema alijiua yeye mwenyewe, na kitu chenye alijiulia ni hiyo sumu ndo alikunywa pamoja na nini, pamoja na hiyo yogurt. So story yake iliisha hivyo hivyo, ndo alikufa. May his soul rest in peace.
But sioni kama hiyo ilikuwa ni decision poa. Na for those people who are charging huyu msichana, hata ingekuwa ni wewe, nataka uje kwa hiyo kiatu, umedate mtu for so long, mmepanga harusi, alafu last minute ndio unakuja kujua kwamba una date gay, una date gay. Hebu niambie, ingekuwa kama ni wewe, ungekubali, ungeendelea? Si pia wewe ungesema acha tu hold, acha tu hold, alafu ndio tuone tupange kama itakuja ku happen. Mi sioni for those ones wenye mna charge huyu msichana ambaye ni Joyce, sioni kama mlifanya poa. Na huyu mwenye alijua, mi sioni kama hiyo ndio ilikuwa solution. But sasa mtu ashakufa, ashakufa, hakuna kitu chenye tutafanya. But it wasn't the right decision yenye alichukua. According to her, yeye aliona ni poa. Mapenzi saa hii haitakangi mambo mingi. Ukiingia kwa mapenzi, expectations tunasemanga ni zero. Siku unatarajia vitu mingi huko utakuwa disappointed. So guys, hivyo ndio hiyo story ya huyu Pastor Fred Mutau ilikuwa hivyo. We, hivyo ndo kulienda. Wenye mna charge, nyinyi charge, na wale watu wenye hawananga mambo mingi wao husema hiyo ilikuwa ni decision ya mtu, huwezi jua ni nini ilimsukuma. Hongera kwenu, hongera, sababu huwezi jua nini ilisukuma mtu akaamua kufanya. Mi husemanga don't judge a person kwa kitu chenye amefanya wakati hujui the options zenye alikuwa nazo, alikuwa choose kutoka huko. Yeah guys, otherwise I love you so much. Subscribe to my channel, like, share, comment and turn on the notification bell. Bye until next time.